Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amani ya Kristo na iwe kwenu nyote. Wakati wa mwanzo wa huduma wa Yesu Kristo, watu wengi ama walidharau au kushindwa kuamini kama kweli huduma kubwa na ofisi kubwa ya Masihi inaweza kweli kuchimbukia kwa Yesu mtoto wa Mariamu, tena atokaye Nazareti. Swali kuu hapa ni kwa nini familia ya Mariamu haikuwa na jina kubwa katika serikali ya Rumi wala katika ofisi ya kuhani mkuu wa hekalu? Naye Yusufu alikuwa ni fundi seremala tu, sawa sawa kabisa na wajasiriamali na wakulima wadogo wadogo katika Tanzania. Isitoshe, Nazareti ilikuwa ni sehemu duni sana iliyodharaulika katika historia yote ya Judea. Haya ni baadhi tu ya mambo yaliyomfanya Nathanael ahamaki juu ya taarifa ya Philip kwamba amemwona yule ambaye Musa amemwandika katika Torati, yule ambaye manabii walimtabiria. Philip anasema kuwa huyu mtu ni Yesu wa Nazareti, mtoto wa Mariamu na Yusufu. Sijui kama Nathanael alihamaki tu ama alibeza pia, lakini tunajua alisema hivi: kuna jambo lolote lililo jema laweza toka Nazareti? Ndipo Philip kwa hekima hakumjibu, ila kwa upole alimwalika Nathanael akisema, njoo na uone. Wakati nashangazwa na jinsi Philip alivyokabili hamaki ya Nathanael, ninashtushwa sana na maneno ya Yesu. Alipomuona Nathanael anamjia, Yesu anasema moja kwa moja kuwa tazama, huyu ni Israeli kweli kweli, tena ndani yake hana hila. Tunasoma haya katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya kwanza mstari wa 45 hadi wa 46. Ndugu zangu Waanglikana wa Tanzania, historia ya jimbo letu jipya la Kianglikana nchini Tanzania ni historia ya ukombozi kwa Waanglikana wote nchini Tanzania. Historia hii inatokea Mlali, na wana wa Mlali ambao hawana jina kubwa la kushtua mamlaka za dini Tanzania. Tena hadhi ya wanamlali ni ile ile ya Mariamu na Yusufu fundi seremala. Ofisi hii ya kuleta ukombozi dhidi ya mateso, unyonyaji, udhalilishaji na ukandamizaji wa kidini imewafanya wengi sio tu kuhamaki, lakini pia kudharau ofisi ichimbukayo kutoka Mlali. Ni sawa sawa kama alivyofanya Nathanael. Hivyo kwa unyenyekevu mkuu, mimi na kamati yangu kuu tendaji ilipanga tarehe 14 Julai mwaka 2024 iwe ni tarehe rasmi ya ufunguzi wa jimbo jipya la Kianglikana. Napenda kukiri kuwa katika maandalizi yetu hatukupanga sherehe kubwa wala hatukutaka makuu sana. Hivyo ilipangwa kuwa Baba Askofu Mkuu wa nchi za Kusini mwa Afrika toka Port Elizabeth aje Tanzania kufanya ufunguzi huu. Hivyo kamati tendaji ilipanga ugeni uwe ni wa siku moja tu, maana hatukutaka makuu sana. Kwa neema ya Mungu ajuae kuwanyanyua wajishushao, tumeshuhudia kwa kiasi kikuu sana, tena chenye kasi kubwa kuliko maandalizi yetu, namna tarehe 14 Julai inavyozidi kuwa ni tukio kubwa sana kuliko maandalizi yetu. Tunazidi kushuhudia jimbo letu linavyokuwa kwa kasi kuliko maandalizi ya uongozi wetu. Tunazidi kushuhudia ujenzi wa makanisa na kujiwa na makanisa mengi katika nia ya kujiunga nasi. Haya yote ni baraka toka kwa Yesu Masihi tuliyemtii kufungua jimbo jipya la Kianglikana ambalo litafufua misingi bora ya Anglo-Catholicism nchini Tanzania, misingi ambayo itaweka jimbo letu kuwa the shining city on the hill katika Tanzania, maana ibada za jimbo letu zitaishi kujenga Tanzania bora yenye haki, amani na maendeleo. Kasi hizi zote ambazo zimekuja kwetu tukiwa hatuna maandalizi ya kutosha zimefanyika baraka kuu pia, kwa maana zimempendeza askofu mkuu wa Anglo-Catholicism duniani ambaye ndiye papa wetu kuniambia niwajulishe kuwa sasa jimbo letu jipya la Kianglikana litafunguliwa na yeye mwenyewe ili kuipa heshima kuu Mlali katika historia hii kuu ya matengenezo makuu ya Uanglikana nchini Tanzania. Tena kwa heshima hii, Baba Askofu Mkuu atakaa Tanzania wiki 2 ili kuwapa Waanglikana wote wa Tanzania fursa ya kukutana naye na kuzungumzia utume wa jimbo jipya nchini Tanzania. Katika kuja kwake, Baba Askofu Mkuu ataongozana na jopo lake la msafara wake. Hivyo basi, Waanglikana wenzangu wote wa Tanzania, msafara huu ni mkubwa sana kuliko vile tulivyodhani juu ya tarehe 14 mwezi Julai. Hivyo basi, nimelazimika kufanya kikao na kamati kuu tendaji ili kujiandaa upya kuukaribisha ugeni huu mtukufu katika historia ya Uanglikana Tanzania. Kutokana na uzito wake, hatuna budi kusogeza mbele tarehe ya ugeni huu. Hivyo basi, kwa heshima tuliyopewa Waanglikana nchini Tanzania, tarehe ya ugeni huu itaanza tarehe 5 hadi tarehe 20 Septemba mwaka 2024. Na tarehe 15 Septemba ndiyo itakuwa tarehe ya ufunguzi wa jimbo letu. Hivyo basi, askofu mkuu atakuwa nchini Tanzania kwa siku 9 kabla ya ibada kuu ya ufunguzi. Waanglikana wenzangu, hii ni fursa kuu ya kujiandaa kwa ukuu wake na utukufu wake, ili tumpokee Baba Papa wetu wa Anglo-Catholicism duniani. Nami nikiwa kama askofu wa Tanzania ninapokea heshima hii kwa unyenyekevu mkuu. Hivyo basi, nimeandaa ratiba ambayo ujio wa Baba Papa na ujio wangu nchini Tanzania kuwa ni wa baraka kwenu nyote Waanglikana wa Tanzania. Moja ya mambo nitakayofanya mimi askofu wenu ni kukutana na wataalamu na wasomi mbalimbali wa Kianglikana kutoka kona zote za Tanzania ili kuona ni jinsi gani vipaji na elimu zao zinaweza kutumika kuijenga Tanzania bora. Nina mkakati kuona kwamba wataalamu wa Kianglikana wanapewa fursa kuwa baraka nchini Tanzania. Lakini pia kwa kuwa ninajua mateso ya Waanglikana wengi walionyanyaswa, waliodharauliwa na hata uongozi wa mafarao kuwatenga na kanisa na wengine kuwavua kola na kutokuwalipa haki zao kwa kuwa tu walisimamia haki na mengineyo mengi. Nitakutana nanyi wote ambao mmeteswa na ukandamizaji wa kifarao ndani ya Waanglikana. Hata kama Waanglikana wahanga hawa wamekwisha itwa na Mungu, maana nataka familia zao zote zije ili niweze kukutana nao na nifanyike sikio lao la haki, amani na upendo. Sikio hili ni la maisha mapya ya Uanglikana ndani ya jimbo jipya la Kianglikana nchini Tanzania. Hivyo basi, Leo napenda kuwaambia kuwa naanza kupokea taarifa za uandikishaji wa wasomi na wataalamu wa Kianglikana na wale wahanga wote wa Anglikana walioonewa na mafarao, ili nijue maandalizi ya kongamano hili yatakavyofanyika. Naomba taarifa zote za kujiandikisha ziende katika namba hii 0766 696 875. Nitarudia, 0766 696 875 ni namba ya Philip Haji ambaye ni katibu mkuu msaidizi wa jimbo. Philip atakuwa ndiyo mratibu wangu katika jambo hili. Ndugu zangu Waanglikana, tarehe hii mpya niliyoitangaza ifanyike baraka kwetu sote, na Mungu atulinde sote, ili sote tushuhudie maisha haya mapya ya Uanglikana katika nchi ya Tanzania. Mungu amlinde askofu wetu mkuu, Baba Papa wetu, ili aje Tanzania apokelewe kwa heshima kuu na afanyike nuru mpya ya imani na matumaini ya Kristo katika Uanglikana halisi, kinyume kabisa na ule Uanglikana uliochakachuliwa na wanaharakati za ushoga, utoaji mimba na ule uliowatesa Waanglikana nchini Tanzania. Katika siku zijazo nitatoa ratiba kamili ya ziara kamili ya ujio wangu na ziara kamili ya ujio wa Baba Papa wetu. Ninawapenda sana na waombea kwa Mungu mema, amani, upendo na baraka, na Mungu awabariki.